Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, programu ya nchi moja bidhaa moja yaleta manufaa nchini Lesotho.
Le kajeno ke seng ke itshetleha ka tsona, seng ke robala ka ntle ke bongata ba tsona.
Anasema mavuno yangu ni mengi, ni mengi sana, yanajaza nyumba yangu mpaka naishiwa sehemu ya kuhifadhi.
Mme di nthusitse le kgwebong ya ka.
Na leo katika kujifunza Kiswahili tunabisha hodi Nairobi, Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 4 ya mwezi Septemba mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Kabla ya kuingia katika mada kwa kina, kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Flora Nducha. Karibu Flora.
Asante Arnold. Naanza na taka. Shirika la Umoja wa Mataifa la makazi UN Habitat limesema takriban watu milioni 20 duniani wanajipatia riziki kwa kukusanya na kuchakata taka. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika hilo imebainisha kuwa katika baadhi ya miji ya kipato cha chini, wazoaji wa taka hushughulikia hadi 100% ya taka zinazotupwa na hivyo kuwa uti wa mgongo wa mifumo ya urejelezaji. Hata hivyo, mara nyingi hulazimika kufanya kazi katika mazingira hatarishi na ubaguliwa kwenye mifumo rasmi ya usimamizi wa taka. UN Habitat inatoa wito watambuliwe kama wafanyakazi muhimu wanaosaidia kupunguza taka, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kuokoa fedha za manispaa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyoko ziarani Papua New Guinea amehutubia bunge la nchi hiyo wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa taifa hilo. Amelisifu kwa kuwa kisima cha kuvuna hewa ukaa na kusisitiza hatua za dharura kwa dunia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Amesema nchi tajiri za G20 zinazochangia 80% ya hewa chafuzi duniani zina wajibu mkubwa na maalum wa kutimiza ahadi zao za ufadhili wa tabia nchi.
A special responsibility in the present moment.
Na nchini Mali, kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk leo ameonya juu ya kuzorota zaidi kwa hali ya haki za binadamu. Amesema tangu mapinduzi ya kijeshi mwaka 2020 nafasi ya kiraia imezidi kupungua, kwani sheria mpya iliyopitishwa inaruhusu muda wa rais kuongezwa bila kikomo hadi amani irejee, huku amri ya rais ya mwezi Mei mwaka huu ikifuta vyama vyote vya siasa. Turk amesema hatua hizo zinakiuka haki za wananchi za kupiga kura na kushiriki kwenye mambo ya umma, na ametoa wito zifutwe mara moja. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muhtasari wa habari. Je, wafahamu maana ya methali maskini hana miiko? Kama la, basi ungana nami hadi katika kipengele cha Jifunze Kiswahili. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
आकार देने में
climatique, les compétences.
1 7
الأمم المتحدة
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت.
Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Nchi moja bidhaa moja ya kipaumbele ni programu iliyoanzishwa na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa lengo la kukuza bidhaa maalumu za kilimo zenye sifa za kipekee ambazo zinaweza kuchangia katika kuleta mageuzi, ufanisi, mnepo na mifumo endelevu ya kilimo ambayo haitamwacha mtu yeyote nyuma. Programu hii ya miaka 5 iliyoanza Septemba mwaka 2021 na FAO imeungwa mkono na zaidi ya nchi 95 ambazo zimetoa kipaumbele kwa bidhaa maalumu za kilimo zaidi ya 56, na moja ya nchi hizo ni Lesotho. Leah Mushi anatuletea mada hii kwa kina akiangazia bidhaa iliyopewa kipaumbele nchini humo na matokeo yake.
Lesotho, taifa lenye ufalme wa milima usio na bahari. Kila kona ya taifa hili imezungukwa na nchi ya Afrika Kusini. Rais wa Lesotho Mfalme Letsie wa Tatu, ambaye pia ni balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, Mwaka 2022 aliongoza taifa lake kujiunga na programu ya nchi moja bidhaa moja ya kipaumbele au OCOP. Hapa anaeleza kwa nini wameamua kujiunga na programu hiyo.
What motivated Lesotho to engage and participate
Kilichoisukuma Lesotho kujihusisha na kushiriki katika mpango huo ni kwamba tulikuwa tayari kwa miaka kadhaa tumeshafanya utafiti, na kupitia utafiti huo tuligundua kuwa kuna bidhaa ambayo tunaweza kuilima Lesotho ambayo inaweza kuchangia ukuaji wa kilimo na mabadiliko ya kilimo, na bidhaa hiyo ni viazi.
is that we had already and through that research, that can contribute to growth and transformation. And that product is the potato.
Naam, ni viazi. Wengine huviita viazi mbatata, zao ambalo hustawi katika maeneo ya milimani, ndio zao la kipaumbele nchini Lesotho. Katika kusaidia kuinua kilimo cha viazi nchini humo, FAO imetoa msaada kwa wakulima 750 kwa kuwapatia mbegu bora, mbolea na mafunzo. Mmoja wa wanufaika ni Maleuta Mahao, binti wa miaka 27 kutoka eneo la Semonkong lililoko umbali wa mita 2200 kutoka usawa wa bahari katika wilaya ya Maseru.
Ke ho hloka
Changamoto kubwa niliyokuwa nakabiliana nayo, sikuwa na pesa za kununulia mbegu za viazi, lakini FAO ilinisaidia kwa kunipatia mbegu za viazi na mbolea.
peo le manyolo.
Maleuta alianza na kilo 25 za mbegu. Hivi karibuni alivuna zaidi ya kilo 300 za viazi.
Bohlokwa ba temo
Kilimo ni muhimu kwa vijana kwa sababu kinaturuhusu kutengeneza ajira zetu wenyewe, kupata mapato ya kujikimu na kulisha familia zetu.
ya hore re tle re iphedise.
Na zipi hasa ni ndoto zake hapo baadaye?
Tabatabelo ya ka ke hore nakong e tlang ke tle ke leme haholo, ho rekisa haholo
Ndoto yangu ni kupata mavuno makubwa katika siku za baadaye ili niweze kuuza mazao mengi zaidi na kupata kipato na kulisha familia yangu kwa mazao yangu.
le ho ja le lelapa leso le ho etsa tjhelete.
Mnufaika mwingine wa mradi huu wa FAO ni Mabitsoane Diholo mwenye umri wa miaka 53, mkulima wa viazi.
Le kajeno ke seng ke itshetleha ka tsona, se ntse robala ka ntle ke bongata ba tsona.
Anasema mavuno yangu ni mengi, ni mengi sana, yanajaza nyumba yangu mpaka naishiwa sehemu ya kuhifadhi.
Mme di nthusitse le kgwebong ya ka,
Sasa nina uhakika wa kuwa na viazi vya kutosha kuwaandalia walaji katika biashara yangu ya chakula.
mme di nthusitse le kgwebong ya ka. Baji ba tafole ha ba sa sokola.
Wanawake ni zaidi ya asilimia 60 ya wakulima wanaoungwa mkono na programu hii ya nchi moja bidhaa moja ya kipaumbele. Rais wa Lesotho Mfalme Letsie wa Tatu anasisitiza umuhimu wa kuwawezesha wanawake wa vijijini kupitia zao la viazi.
Women have been at the forefront of agriculture
Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika uzalishaji kwa miongo kadhaa, kama sio karne nyingi, na ninaamini kwamba kama tutafungua uwezo wa kibiashara wa viazi, inaweza kuimarisha na kuwawezesha wanawake katika jamii zetu za vijijini.
for decades, if not centuries. And I believe that the potato can enhance and empower in our rural communities.
Msimamizi wa FAO wa mradi huu nchini Lesotho, Nthimo Mokitinyane, anasema katika eneo la majaribio uzalishaji uliongezeka hadi asilimia 20.
In this program, you'll notice that it's actually very ideal for the
Mpango huu ni bora kwa maeneo ya milimani ambayo yanajulikana kuwa maeneo yenye umaskini.
and
Na kama tukifanya vyema ipasavyo, matokeo katika lishe, kupunguza umaskini na mengine yanayoambatana na hayo yatakuwa makubwa.
if we get it right, the nutrition outcomes, poverty reduction outcomes that come with that would be massive.
Waziri wa kilimo wa Lesotho, Thabo Mofosi, anasema lengo lao sio tu kuwa na uhakika wa chakula bali pia kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kujenga uwezo wa ndani wa kuzalisha zaidi, kupunguza utegemezi wa nchi kwenye kununua chakula nje ya nchi na kuvutia vijana wanaohangaika kutafuta ajira.
Hona jwale re ntse re hlahisa ditone tse ka bang
Hivi sasa tunazalisha takriban tani 9,000 za viazi kila mwaka, lakini ndani ya miaka 2 ijayo tunalenga kuongeza uzalishaji hadi tani 24,000.
Re ikemiseditse hore dilemong tse 2 be re hlahisa. Taba ena e tlo re thusa haholo ho fokotsa dihlahiswa tseo re di latang, e ka ba dijo
Hii itatusaidia sana kupunguza utegemezi wetu wa kuagiza mazao ya chakula na mbegu kutoka nchi jirani.
ho e leng mane moo ditapole ke
Kwa njia hii, kilimo cha viazi kinaweza kusaidia kuwarudisha watu wetu walioondoka nchini kutafuta kazi sehemu nyingine.
re late bana bano ba bo rona ba ka lebaka la tlhoko ya mosebetsi.
Hongera sana Lesotho kwa zao hilo la viazi mbatata ambalo limeanza kuleta manufaa. Je, katika eneo lako unadhani ni zao gani linapaswa kupewa kipaumbele?
Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa X uitwao HabarizaUN, na asante Leah Mushi kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi wetu ni Dr. Josephat Gitonga ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anafafanua maana ya methali maskini hana miiko.
Tunaangazia methali kwamba maskini hana miko. Methali hii ina maana kwamba hakuna maadili yoyote yanayomwongoza maskini. Hatambui miko au mila na tamaduni kuhusu umaskini wake. Aliye na haja hung'ang'ania kusitiri haja yake tu. Kama ni chakula atakipapia pasina kujali wengine watamchukulia vipi. Haja yake ni kupata anachokitaka bila kujali chochote. Inatuarifu kwamba muhitaji hajali maadili au tamaduni, hufanya chochote kukimu hitaji lake. Hana haya hata kamwe.
Shukrani sana Dr. Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, lakini tukutane tena kesho, hapana, wiki ijayo hiyo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ndio kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X HabarizaUN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.